Wanaanzisha vurugu, kwa maana kama kuna dabi hivi inachezwa, kitu ambacho kinashangaza sana kwenye mpira wetu. Yaani mashabiki wa Simba sasa wamegeuka wao ndio watani wa jadi na wamegeuka wao ndio maadui, wale wanaojiita mainfluencer wa Simba. Leo nimeshuhudia kituko cha mwaka. Imeitwa press conference. Mashabiki ambao wanamtetea Mo leo wameita press conference na wamepiga mastori, wameongea vitu vingi wakiwajibu influencer wale ambao wanafanya kazi na Jayrutty katika masuala mazima ya usambazaji wa jezi na kukamata jezi feki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo wamekaa watu wanaojiita influencers wa Simba wakiongozwa na Muhindi, yule Muhindi Simba, na wengine wengi tu walikuwepo pale, wamekaa pale wakaongea mengi sana, na yote ambayo wanazungumza inaonekana wazi kabisa wanampiga vita mzabuni wa jezi ambaye ni Jayrutty, kwamba X Factor yuko wapi na nini na nini, lakini maneno ambayo mengine ni mabaya kuyatamka kwa watu ambao wanawekeza kwenye hivi vilabu. Yaani mmoja anatetewa lakini mwingine anakanyagiwa ama anasagiwa kunguni, kitu ambacho sio sawa sawa. So nimejaribu kupitia nikabaini vitu vichache. Kwanza, viongozi wa Simba hawana ushawishi tena kwa mashabiki na wanachama wao. Viongozi wa Simba hawawezi control tempo, yani ile tempa pamoja na tempo, yani kwa maana ile tempa ile hasira za mashabiki. Hakuna kiongozi wa Simba sasa hivi ambaye anaweza akacontrol, anaweza akaenda akazungumza na mashabiki ama wanachama wao, bwana tuache, msifanye hiki kitu, mnaharibu timu sasa hivi inajengwa, acheni kuwapa wachezaji pressure na nini, kwa sababu wanapokuwa wanazungumza hizi kwenye press, wanaomponda Mangungu, wanayemponda Mo, wanayemponda Jayrutty, watu wameanzisha ligi yao, kwa maana badala watu sasa washindane na Yanga Afrika, sasa wao kwa wao wanashindana, kwa maana vita na vurugu ni za kwao. Hii ni kitu ambacho kinaenda kuleta anguko kubwa sana. Hili linaenda kuwa anguko kubwa sana kwa Simba, kwa sababu mashabiki wanapokosa umoja wakaanza kurushiana maneno, wale wanamtetea Mo, wale wanamsema Mangungu, wale wanamtetea Mangungu, wale wanasema Jayrutty. Yaani kuna vita imeandaliwa sasa hivi, vita ngumu sana ambayo kusema kweli inahitaji nidhamu, lakini pia weledi, lakini pia inahitaji busara sana kwenda kutuliza. Yaani mashabiki wa Simba sasa wamegeuka machawa, yaani wamegeuka na wao wachumia tumbo. Yaani influencers wale wa Simba sasa hizi ambao wanapata nafasi ya kwenda kwenye kamera, kila mmoja anaonekana kabisa kabisa kwamba hana malengo mazuri na klabu ya Simba, hana nia thabiti kabisa na klabu ya Simba, kwa sababu imagine leo press imeitwa pale, watu wamewasema sana, wamesema sana Jayrutty pale, sema sana Mangungu pale, sema sana yani, halafu huku wanampepea Mo, yani Mo apepewe, Mo apepewe na vitu kama hivyo. Tukiongea leo ukweli kabisa, reality, mpira wa Simba na Yanga unahitaji sana mashabiki, kuanzia wachezaji, kuanzia viongozi, unahitaji sana mashabiki, na ndio maana bila mashabiki uwanjani watu wachezaji huwa hawajitumi, yani wanakosa kabisa ile morali. Lakini mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba sasa hivi wamekuwa mwiba hadi kwa wachezaji wao, yani wako tayari kumsema vibaya mchezaji wao, hayuko tayari shabiki au mwanachama kumkingia kifua mchezaji wake, yani kwa maana mchezaji wake anaposemwa yeye anapaswa kuwa upande wa mchezaji, unanielewa vizuri. Lakini kilichotokea sasa hivi ni kwamba mchezaji wa Simba akisemwa na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba wanaungana na mashabiki wa Yanga kumsema mchezaji wao, yani Dumbia hatoshi, Dumbia mbaya na vitu kama hivyo. Lakini achana yote hayo, njoo kwenye hoja za leo. Hoja za leo kiusema kweli zimenishangaza sana. Watu wanasema hadi kuhusu Jayrutty kwamba Jayrutty huyu ameshindwa kuleta X Factor, akipewa timu yeye ndo awe mwekezaji ataweza. Yaani maneno fulani mabovu mabovu ambayo yana faida. Huyo Jayrutty ambaye anampiga vita ndio mtu pekee ambaye amewaletea Irizar tangu Simba inaanzishwa mpaka leo. Simba hajawahi kumiliki basi la namna ile, basi la kisasa. Irizar washapatiwa. Huyo huyo Jayrutty ambaye unamzungumzia wewe, wanaompiga vita sasa hivi ndo mtu pekee ambaye amebadilisha maisha ya wachezaji wa Simba. Jibril Tanja Kasali, Dibase Gueye, Anicet Oura na yule jamaa mwingine nani anaitwa Ture, Olivier Ture, lakini pia kuna mwingine Ilo Joseph Loemba. Hao wote wamepatiwa magari aina ya Crown.
Na ile ni crown ya mwaka wa mbele. Just imagine, jamaa tu haipo hata kwenye mkataba, amejitolea ili kuwa brand wachezaji wa Simba, lakini ameshawapatia mchezaji Ino Loemba hapo hapo. Kuna ahadi kibao chungu zima kwamba kueleza hapa watu waelewe kwamba Simba sasa wameacha mambo ya msingi, wameanza kutupiana wao maneno, yaani mambo yote ya msingi, badala wajadili katiba mpya, ni lini watapata katiba mpya na wapate kiongozi sahihi ambaye ataongoza, ni lini watapata wawekezaji ambao wanatakiwa na ile katiba, kwa maana wawekezaji watatu, ni lini Simba itasimama, ni lini Simba itaanza kuchukua mataji, ni lini Simba itaanza kufanya makubwa. Wameshindwa kufanya hivyo vitu, lakini wao wambaki sasa kutupiana maneno, Mo sijui vipi, Mangungu sijui vipi, Jeruti sijui vipi. Yani wao kwa wao mashabiki wanatafunana sasa hizi. Wao kwa wao sasa hivi wanaleteana vurugu. Wao kwa wao wanawapa Yanga mwanya. Yanga kuna utulivu, lakini kwa upande wa Simba utulivu ule unapotea. Na utulivu ule ukipotea, ina maana sahau kuhusu ubingwa wa ligi kuu, sahau kuhusu Simba kufanya vizuri kimataifa. Lakini mnapokuwa mnalumbana mashabiki ninyi kwa ninyi, mnawapa nguvu pia viongozi ambao wanashindwa kutimiza malengo na matakwa ya klabu, kwa sababu kiongozi akiona wao tu mashabiki hawaelewani, wao tu wenyewe wanafarakana, mifarakano kama yote, lazima viongozi wapate mwanya wa kuendelea kuwavuruga kweli kweli, na mtaendelea kusajili hivyo hivyo, kwa sababu mashabiki wao wenyewe wao kwa wao wanavurugana, wao kwa wao hawazungumzi, wao kwa wao ni vita, wao kwa wao ngumi mkononi. Kitu kibaya sana kinatengenezwa, ni bomu mbaya sana ambayo inasukwa. Hiyo bomu ikija kulipuka, hiyo itaharibu kila kitu, kwa sababu mpaka kufikia sasa hali sio shwari kabisa. Viongozi wa Simba wanapaswa kuwa makini sana. Kama kuna watu ambao wanawatuma, unajua inaanza kuashiria kwamba kuna mtu yuko tu nyuma labda ya hao influencers. Mfano kama hao leo kina Muhindi wale walikuwa wanamtetea Mo, wanamsema vibaya Jeruti, wanamsema vibaya Mangungu. Sasa watu wakisema je, kama upande wa Mo wanawatuma watu, wanawaandalia press na vitu kama hivyo, inakuwaje? Lakini kesho utasikia watu wanamtetea. Nimemsikia GB 64 anamtetea Jeruti, yeye anasema Jeruti ndo amebadilisha maisha pale kila kitu. Akaeleza kwamba kwa nini katiba mpaka sasa hivi hakuna na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia watu wa upande wa Jeruti wanaongea, wanamtetea Jeruti, watu wa upande wa Mo wanamtetea Mo. Mwisho wa siku Simba Sports Club timu inaparanganyika, mashabiki wanaharibu kabisa ile ladha, lakini vile vile pia hata ile commitment kwa wachezaji, lakini pia hata kwa viongozi. Viongozi wataendelea kuwachukulia poa kwa sababu wanajua hawa ni mabogas tu wa kawaida, hawa hawatufanyi chochote hawa na vitu kama hivyo, vitu ambavyo kifupi vinaharibu sana taswira na vinaharibu sana klabu kubwa kama Simba. So mashabiki wa Simba kwa hiki ambacho wamekifanya leo iko very total disappointment. Yani imewadisappoint wengi sana na imewashtua na imewashangaza sana. Unawezaje kuita press conference alafu unaenda kuongea vitu vya kipuuzi namna ile? Yani mnashindwa kuongea na kujadili mustakabali wa timu yenu, kwamba timu yenu inasuasua, miaka yote mnakosa ubingwa, mnatakiwa mfanye nini ili kuweza kuchukua ubingwa? Mnapaswa mfanyaje ili kuweza kumdhibiti Yanga Afrika? Ninyi mnagombana ninyi kwa ninyi. Yanga kule wanafanya mazoezi leo, tumeona live session yao ya mazoezi ya Victown, waendelea kufanya vizuri, wakati ninyi huku mnasigana ninyi kwa ninyi, mnapasuana. Viongozi wa Simba kama mmeshindwa kuwahendo hao mashabiki na wanachama, ninyi wenyewe pia mtakuwa hamna kazi.